Na kuna watu hata ufanye, kuna alama inakwambia huwezi kushika hela zaidi ya hii.
And there are people, regardless of what you do, there is a sign that tells you you cannot hold money more than that.
Ikifika hapo lazima ishuke.
If you reach there, it has to go down.
Kuna watu hata ununue kiwanja ujenge huwezi, kwa sababu kuna alama ya toa kwenye maisha yako.
There are people, regardless of the property you buy, you cannot build because there is a sign of subtraction in your life.
Nimekuja, lazima ufanikiwe,
I've come. You must prosper.
Yes. Hallelujah.
lazima uongezeke,
Ndio.
You must increase.
lazima uzidishwe.
You must multiply.
Na hizi alama mbili, toa na gawanya, ndizo wachawi wanaozitumia
And these two signs, subtraction and division, these are what the witches are using it to put in people's lives.
kuweka kwenye maisha ya watu. Ili wachukue maisha yako, lazima watumie alama hizo mbili.
So that they may take your life, they must use those two signs.
Na ili tukuinue, lazima tulete alama mbili, utaongezeka na kuzidishwa.
And for us to lift you, we must bring two signs. You will increase and you will multiply.
Amen. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kuna watu unapambana kwa nguvu nyingi, matokeo ni machache sana.
That's what they are people. You are fighting with a lot of power, but the results are very little.
Ndio.
Hivi vitu haviondolewi kwa nguvu ya kimwili, haviondolewi kwa elimu ya kidunia,
These things are not removed with the fleshly strength. They are not removed by
Yes.
vinaondolewa kwa elimu ya kiroho.
the knowledge of the world. They are removed by spiritual knowledge.
Hallelujah.
Kwani mamajusi walipomwona Yesu hawajawahi kumuona, wako nchi nyingine.
Let me ask you, the wise men, when they saw Jesus, they have never seen him. They were in another country.
Yesu anazaliwa nchi nyingine, lakini wakiwa nchi nyingine wanaiona nyota yake, wanasema huyu sio mtu wa kawaida, ni mfalme wa Wayahudi.
Jesus was born in another country. But while they were in that other country, they see his star. They're saying this one is not a normal person. He's the king of Jews.
Wanasoma nini?
What are they reading?
Unaposikia watu wanasoma nyota, maana yake inasoma, ina alama.
When you hear people are reading stars, it means it has a sign.
Ndio.
And you can read it.
Unaweza ukasoma huyu anaongezeka, anapungua.
You might read this one is increasing or this one decreasing.
Maisha sio huku, ni huko.
Life is not here. Life is there.